Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka.
Oh,
Bana, it is another beautiful day, brothers and sisters, ladies and gentlemen. Aje lakini yes, uko unatizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunakuwa update tukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa, for the first time, na bado haujaungana na sisi kuwa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time hii hapa fanya kama kubonyeza hilo neno and then inatokea alama kengele, nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo ni kukuupdate tukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network, lakini pia ni luksa kuwashtua shikaji, kushtua wana, kumshtua raia yote ambaye anawishi na yeye awe ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, leo niko na story ambayo inamhusu King Kiba, Ali Kiba, Ali Saleh, unajua zile, yes, all the way kutokea +255. Namzungumzia Ali Kiba the King, unajua zile, yes. Ali Kiba tunafahamu right now anamiliki lebo ambayo inafahamika kama King Music Record na tayari ishaanza kutoa ngoma, unajua zile, so ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sokoni, lakini pia tunaona solo artist kutoka kwenye lebo ya King Music Records pia nao wanaanza kutoka kisolosolo wakiwa wanaachia ngoma zao. Unajua zile, tumeona ngoma ya mtu mzima Chedi, the way ambavyo anafanya vizuri sokoni, unajua zile Masozi. By the way, Alikiba pia yumo humo ndani, unasikia sauti yake the way ambavyo sema Masozi, lakini pia Alikiba ameachia ngoma yake, unajua zile, yes, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kadogo, kama imekuwa na figisu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukumbuke Alikiba way back alitoa ile ngoma yake ya Seduce Me, ngoma ambayo ilitia fora sana, yani kuwa na watazamaji wengi, unajua zile kwa masaa kadhaa tu, unajua zile, so kapitawa na so chini ya viewers milioni na ushare, unajua zile, so kama alivunja rekodi na vitu kama hizo. So kama Alikiba ameachia ngoma right now, ngoma ambayo inafahamika kama Kadogo, lakini pia kama imekuwa na figisu figisu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, si kwa Alikiba tu, tumekuwa tukiona katika wasanii tofauti tofauti, tulimuona tatizo hilo pia lishawahi kumtokea msanii namzungumzia Baraka Da Prince, naye ni miongoni kati ya mtu ambaye alikuwa analalamika kutokuwaona viewers wakiongezeka katika ngoma zake ambazo alikuwa anaziachia na kuzitupia YouTube, unajua zile. Sasa tatizo hilo limekuja kumtokea Alikiba, ameachia ngoma yake ya Kadogo ambayo imeweza kuingia trendi kwa siku moja, na baada ya kuingia siku moja then ikatoka trend, unajua zile. Lakini pia katika upande wa viewers pia kumekuwa na kuonekana viewers hawapandi, yani viewers wametulia kabisa, yani wamestiki, unajua zile. So lakini pia baada ya hivyo kama imeendelea endelea, lakini mwisho wa siku imerudi trend tena. Lakini pia kuna maneno ambayo yanakuwa yanazungumzwa mitandaoni kwamba kuna watu ambao wanamia, unajua zile, so kama wanamfanyia figisu Alikiba kutokana na ngoma yake ambayo ameitupia YouTube. Ni story tu ambazo zinazungumzwa, kila mtu anazungumza lake, unajua zile. Mimi naamini siku zote kitu kizuri kinajiuza, unajua. So kama ni ngoma nzuri, mimi na imani kwamba itafika mahala ambako inahitaji ifike. Wanaokitizama ngoma ya Kadogo ya Alikiba mpaka sasa hivi ina viewers 500,000 na kuendelea, unajua zile. So kawaida ya Alikiba kuachia hit song kama hizo and then zinakuwa zimestiki katika muonekano wa viewers wadogo. Yani sasa hivi ukitizama ni kwamba viewers hawapandi kabisa, viewers wametulia kabisa, ni kwamba ngoma ya Alikiba ni ngoma mbaya ama ngoma ya Alikiba tayari walishaifanyia figisu watu wenye roho mbaya, hawahitaji kuona mziki wa Alikiba ukizidi kwenda mbele zaidi ama vipi? Lakini hao ni maswali bado ambayo sisi tunajiuliza, lakini pia Alikiba mwenyewe bado hajafunguka kuhusiana na hilo. Tunafahamu Alikiba anasimamiwa na watu wakubwa tu, au sio bana? Makampuni makubwa ambayo yanamsimamia Alikiba, ikiwemo Sony pia inamsimamia Alikiba, unajua zile, yes, Rockstar pia inamsimamia Alikiba. Hilo hawajaliona la kusimama kwa viewers, mimi nadhani wako wanalifanyia utaratibu ili tuweze kuona utofauti sasa wa Alikiba katika kupandisha viewers, kwa sababu hii ni ngoma ambayo Alikiba ameamua kuitoa kama funga mwaka, unajua zile. So sisi kama Bongo Konki TV bado tunaendelea kuifuatilia hii story tuweze kufahamu kiundani zaidi kwa nini ngoma ya Alikiba Kadogo viewers hawapandi, unajua zile, lakini pia nini sababu ambayo ilipelekea kutoka kwenye trending namba 1 Unajua zile, lakini pia wanao kama imerudi tena, unajua zile. So kikubwa tuendelea kuwa karibu na Bongo Konki TV, sisi tutakuwa tunaendelea kuku update nini ambacho kinaendelea. Yes, unaweza ukaenjoy, ukaingia YouTube ukaenjoy ngoma ya Ali Kiba ambayo inafahamika kwa jina la Kadogo. Yeah, by the way, right now let me sign out next time. Bye bye.